Tena kuona. Tumsifu Yesu. Salimia jirani yako, mkaribishe katika ibada. Mwambie karibu katika ibada ya mwaka mpya. Tumsifu Yesu. Mwambie karibu katika ibada ya mwaka mpya, mwaka ulio na mafanikio katika imani yetu, katika mioyo yetu na hata katika wokovu wetu.
Happy New Year in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame tukaweze kushukuru ni kwa ajili ya neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua nafasi yako kaweze kukaa ni kwa ajili ya chakula cha asubuhi. Haleluya. Naamini ya kwamba kila mmoja yuko tayari ni kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Janet Anderson Karabu. Mimi ni mama wa watoto 6 na mke wa bwana mmoja. Tumsifu Yesu. Tunaenda kusikia neno asubuhi ya leo. Kichwa cha neno la leo ni pumziko la imani. Tumsifu Yesu. Soma nami katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 anzia mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
Mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ndio.
Mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao walioisikia.
Amina. Amina. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Nimetangulia ya kwamba kichwa changu ni pumziko la imani. Tumsifu Yesu. Hakika mpendwa, ukiwa ndani yako kunayo imani iliyo thabiti, hakika utakuwa na kupumzika katika hiyo imani. Tumsifu Yesu. Utakuwa na kuwa bila shaka katika hiyo imani. Tumsifu Yesu. Maandiko inatuambia ya kwamba basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha na tuogope. Samahani, nitaanza. Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Tumsifu Yesu. Tukiwa tumeahidiwa kunayo raha ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu. Basi neno linatusihi ya kwamba tuogope isije miongoni mwetu mmoja wetu akaikosa ile imani. Tumsifu Yesu. Ataikosa vipi? Huenda ikawa uko hapa ulisikia imani. Tumsifu Yesu. Ulishika hii njia ya imani. Tumsifu Yesu. Lakini ndani yako kuna shaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako kunayo shaka. Haujazuia ile imani sawa sawa. Tumsifu Yesu. Basi maandiko yanatuambia kwamba na tuogope mmoja wetu asije akaikosa ile raha ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu. Basi mpendwa, asubuhi ya leo nasema nawe kwa imani, nasema nawe kwa upendo, nasema nawe hili neno la Mungu ya kwamba jitie imani iliyo thabiti. Tumsifu Yesu. Umekana ile roho, umekana ule ulimwengu, umekana yote ya ulimwengu huu. Tumsifu Yesu. Ukapata imani. Basi jitie nguvu na jitie Ondoa hofu ndani yako. Tumsifu Yesu. Huenda ya kwamba uko hapa ama uliamua kuingia, lakini shaka bado uko nayo ndani yako. Asubuhi ya leo ninakusihi ya kwamba achilia na ujitie nguvu na ubebe imani, ukaweze kusimama sawasawa, ukampe nafasi huyu Yesu akaweze kutembea nawe. Tumsifu Yesu. Ndiposa siku moja ukaweze kurithi ule uzima wa milele ama ile raha ambayo Yesu alituahidia. Tumsifu Yesu. Unajua ya kwamba katika ulimwengu huu kunayo majaribu. Tumsifu Yesu. Neno linatuambia ya kwamba majaribu ni njia ya mteule. Tumsifu Yesu. Kupitia kujaribiwa wewe mteule, hivyo basi unazidi kunolewa na unazidi kutengenezwa ili ukaweze kuchongeka na uwe sawasawa katika ile njia, ukaweze kupita vyema na ukapenye kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu. Hivyo ninakwambia asubuhi ya leo, uondoe shaka, uondoe hofu, uondoe kila takataka yote, ukajitie nguvu, ukazingatie mafundisho na ukaweze kusimama kidete ili ukaweze kupenya katika ule mlango ulio mwembamba. Tumsifu Yesu. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Tumsifu Yesu. Hakika neno ulilolisikia linatakikana likaweze kuchanganyika na imani. Tumsifu Yesu. Hakika uliambiwa ya kwamba acha njia mbaya, acha marembo. Tumsifu Yesu. Acha madawa. Tumsifu Yesu. Lakini ukajaribu kuachilia. Tumsifu Yesu. Lakini sasa shaka inakuingia, hofu inakuingia. Tumsifu Yesu. Neno linakwambia ya kwamba hilo neno ulilolisikia na likaweze kuchanganyika na imani. Tumsifu Yesu. Likaweze kubeba imani iliyo thabiti. Tumsifu Yesu. Imani ambayo haina tashwishi. Tumsifu Yesu. Hakika mpendwa, ndani yako mkiwa na imani, hiyo imani ni nguvu. Tumsifu Yesu. Hautakuwa na kuhangaika. Tumsifu Yesu. Na hata wacha nikwambie, mwanadamu aliye yeyote aliye hayuko katika roho hataweza kukuelewa. Tumsifu Yesu. Maana wewe mambo yako yatakuwa hayawezi kueleweka na mtu aliye hivi hivi. Tumsifu Yesu. Japo kuwa mtu atasimama ama mwenzako atakuwa na ile kuhangaika, hata kama ameomba, hata kama amekuwa na hilo tumaini, lakini sasa anashaka. Tumsifu Yesu. Lakini wewe ukiwa una ile pumziko ndani mwako ya imani, maana ukishapata imani, hakika roho yako imepata kupumzika. Tumsifu Yesu. Nawe ukiwa umebeba ile pumziko ya imani, haina haja ujisumbue, haina haja uwe na tashwishi. Ukinena neno unachukua imani, nawe unatulia, unamwachia Yesu, anachukua nafasi na anatenda kwa wakati wake. Tumsifu Yesu. Tusiwe kama wale ambao wanasema ya kwamba wacha tuombe kisha tuende kwa daktari ndio yakaweze kufanyika. Hapana, ondoa hiyo shaka. Ama wacha niombe nichukue kapanadoli ninywe ndio ifanyike. Ondoa hiyo shaka, weka imani iliyo thabiti. Haleluya! Hakika inapendeza. Mpendwa, pokea imani iliyo thabiti. Ondoa hofu. Kunaye mwenyewe ambaye anatenda kwa wakati wake. Haleluya! Kunaye mwenyewe ambaye anatenda hata bila kutarajia ya kwamba huu ni wakati wa Yesu ambao atatenda. Wewe unaona tu mambo yanatendeka, hata bila kuelewa imeendaje, imekuwaje. Tumsifu Yesu. Hakika na tupokee imani iliyo thabiti asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5, tuanzie hapo mpaka 8.
Kitabu ni cha Yakobo mlango wa kwanza mstari ni wa 5 hadi wa 8.
Amina.
Nasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ndio. Amina. Ndio.
Mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Amina. Tumsifu Yesu. Tunaona maandiko yanazidi kututia nguvu. Tumsifu Yesu. Lakini mtu wa kwetu akiwa amepungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Tumsifu Yesu. Naona maandiko yanazidi kututia nguvu ya kwamba tuwe na imani isiyo na shaka. Tumsifu Yesu. Tusiwe na nia mbili mbili, tuwe na nia moja, imani iwe moja. Tumsifu Yesu. Ukiomba amini litafanyika kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu. Ondoa shaka. Ni mwaka mwingine mpya. Tumsifu Yesu. Na tuanze mwanzo mpya. Tumsifu Yesu. Hakika tuzingatie imani iliyo thabiti. Tuondoe shaka. Tumsifu Yesu. Tuondoe hofu. Tuondoe kila takataka ambayo huyu Yesu haimpendezi. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Tumsifu Yesu. Usiwe na nia mbili. Tumsifu Yesu. Kuwa na nia moja ya kwamba Yesu anaweza. Jiachilie tu kwa Bwana. Tumsifu Yesu. Mwachie nafasi yote huyu Yesu. Tumsifu Yesu. Maisha yako mwachie nafasi huyu Yesu. Tumsifu Yesu. Maana ukiwa unasema ya kwamba wacha niombe, naamini ya kwamba Yesu anatenda, lakini sasa kuna shaka. Kuna shaka inakusukuma. Tumsifu Yesu. Kuna shaka, kunayo hofu ambayo inakuja. Nakwambia itakuwaje? Umeomba lakini haiwezekani. Kimbia, katende hili. Tumsifu Yesu. Katake ushauri. Tumsifu Yesu. Wacha nikwambie, hiyo ni shaka. Tumsifu Yesu. Na neno linasema ya kwamba mwenye nia mbili hakika yeye husitasita, na kusitasita hakumpendezi Yesu. Tumsifu Yesu. Kanyaga. Umeamua ya kwamba naenda, wacha shika mwendo, wewe nenda. Tumsifu Yesu. Mwambie Yesu tangulia, naamini yuko mbele yako. Tumsifu Yesu. Huenda ya kwamba umekuwa na changamoto hata ya kazi. Tumsifu Yesu. Asubuhi ya leo chukua imani. Tumsifu Yesu. Kuwa na pumziko katika imani. Tumsifu Yesu. Mwambie Yesu, huu mwaka umeanza. Tumsifu Yesu. Naamini hakika wewe ni kimbilio langu na nguvu yangu. Tumsifu Yesu. Usijisumbue kwa neno lolote. Katika maandiko.
Nadhani ni Waefeso. Tumsifu Yesu. Ya kwamba neno linasema usijisumbue kwa neno lolote ila kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ongezea imani hapo. Tumsifu Yesu. Ukifunga na kuomba na ukishukuru plus imani. Tumsifu Yesu. Basi achia Yesu. Kwengine achia Yesu. Tumsifu Yesu, naye atatenda kwa wakati wake. Tumsifu Yesu. Usiwe na shaka, usiwe na hofu. Asubuhi ya leo Yesu anasema chukua imani, pumzika katika imani. Umekuwa mgonjwa, omba. Tumsifu Yesu. Pumzika, chukua nafasi yako, tulia, mwambie Yesu ni wewe. Tumsifu Yesu. Magonjwa yamekuwa mengi yasiyoeleweka. Tumsifu Yesu. Asubuhi ya leo chukua imani iliyo thabiti. Unasikia kichwa inauma, unasikia viungo vimelegea. Bwana Yesu asifiwe. Omba, shukuru, chukua hatua ya imani, mwachie Yesu, naye Yesu atachukua nafasi. Hakika utapenya kwa wakati unaompendeza Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mathayo tena, Mathayo 14 anzia mstari wa 25 hadi 31.
Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 25.
Ndio. 25 mpaka 31.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akamwendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ndio. Ndio.
26. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Ndio.
27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Ndio.
29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Ndio.
30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe.
Ndio.
31.
Ndio.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amina. Tumsifu Yesu. Naona hapa katika neno la imani. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani. Samahani. Faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana. Bwana Yesu asifiwe. Macho yananitatiza, samahani. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akamwendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Tumsifu Yesu. Basi asubuhi ya leo mimi na wewe ni Petro. Tumsifu Yesu. Tumeanza safari. Tumsifu Yesu. Hakika tuko katika njia tunaelekea. Tumsifu Yesu. Petro akamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, tumsifu Yesu, niamuru nami nitembee juu ya maji. Tumsifu Yesu. Basi Yesu akamwambia, njoo Petro, nifuate. Tumsifu Yesu. Naye Petro akachukua hatua ya imani, akatembea juu ya maji. Tumsifu Yesu. Na wewe Petro ulichukua hatua ya imani. Tumsifu Yesu. Hakika umeanza kutembea juu ya maji, lakini kumbuka kunao upepo ambao utavuma. Tumsifu Yesu. Petro alipoona upepo umeanza kuvuma, akaona shaka. Tumsifu Yesu. Petro akaona shaka. Tumsifu Yesu. Basi wewe ni Petro, nakwambia siku ya leo, ondoa shaka. Tumsifu Yesu. Ondoa shaka katika hii njia ambayo umeshika. Amini ya kwamba unamfuata Yesu na Yesu mwenyewe alikuamuru nifuate. Tumsifu Yesu. Ondoa shaka. Maana tunaona ya maandiko ya kwamba Petro alipoona shaka alianza kuzama. Tumsifu Yesu. Mpendwa, asubuhi ya leo ukiwa na shaka utaanza kuzama. Tumsifu Yesu. Na kusihi, ondoa shaka, weka imani, weka imani iliyo thabiti. Yesu amekwambia njoo, na wewe umepiga hatua ya imani. Wacha kutazama upepo. Tumsifu Yesu. Wacha kutazama majaribu. Tumsifu Yesu. Wacha kutazama kelele za ulimwengu. Tumsifu Yesu. Wacha kutazama magonjwa yanayozuka. Tumsifu Yesu. Tazama Yesu aliye mbele yako. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Petro aliposikia ya kwamba upepo unavuma, akaona shaka. Ghafla ukiona shaka, mpendwa, utaanza kuzama. Tumsifu Yesu. Pendwa, utaanza kulegea katika imani. Tumsifu Yesu. Wacha kutazama upepo, wacha kutazama majaribu, ni mazito ya aina gani? Mtazame Yesu. Yesu yuko mbele yako, Yesu yuko nyuma yako, kisha yuko kila upande. Wacha kuona ya kwamba hapa itakuwaje. Mwambie Yesu ni wewe. Lizuke la namna gani, Yesu ni wewe. Naondoa shaka kabisa, wachilia moyo wako, mwambie Yesu nakutazamia wewe, naye Yesu atachukua nafasi 100 kwa 100. Hata kama utalala chini kwa muda gani, kwa wakati wake Yesu akipenda atakuinua. Na ikiwa Yesu ameamua ya kwamba wacha huu ugonjwa niuachilie kwa mtumishi wangu, na iwe ni njia ya kukupeleka kwake, wacha umwambie Yesu asante, jitie nguvu, mwamini Yesu, simama imara, nawe ukaingia mikononi mwa Yesu. Haleluya! Hakika Petro alipoona shaka alizama, lakini ninasikia kumshukuru Yesu, maana hata alipokuwa anazama akamwambia Yesu, ninazama. Tumsifu Yesu. Akakumbuka tena kuna Yesu mbele yangu. Tumsifu Yesu. Nawe ukiwa unaona shaka imekuingia, mwambie Yesu, naona shaka. Tumsifu Yesu. Naye Yesu wa imani, naye Yesu wa upendo hatakushika mkono na utaweza kusimama. Haleluya. Hakika Yesu anatupenda naye hataacha tukaweza kuzama, lakini na tuwe na imani. Tumsifu Yesu na tumtumaini. Tumsifu Yesu. Tuondoe shaka wapendwa. Majaribu yanavuma, Majaribu yamesimama kama upepo. Hakika magonjwa yamezuka. Tumsifu Yesu. Hakika shida zimesimama. Tumsifu Yesu. Hata kelele za mbwa nazo zinapiga masikioni mwetu. Tumsifu Yesu. Lakini asubuhi ya leo, pendwa, nakwambia jitie nguvu katika imani. Hakuna linalomshinda Yesu. Tumsifu Yesu. Hakuna linalomshinda Yesu. Yesu ni yote ndani ya yote. Tumsifu Yesu. Hakika hakuna linalomshinda mpendwa. Wacha kuwa na shaka ya kwamba hii imezidi. Tumsifu Yesu. Unaruhusu shaka inaingia, hakika utamhuzunisha Yesu. Tumsifu Yesu. Ni wakati wa kusimama imara. Tumsifu Yesu. Ni wakati wa kusimama. Jinsi ambavyo majaribu yameinuka, nasi wacha tusimame, tumtazame Yesu. Wacha tusimame, tumtazame Yesu. Haleluya. Namshukuru Yesu, maana siku ya kujifungua kwangu hakika hakuna shaka iliyokaa ndani yangu. Tumsifu Yesu. Ilikuwa ni kipindi kigumu. Tumsifu Yesu. Ilikuwa ni kipindi kizito. Tumsifu Yesu. Lakini nikamwambia Yesu, hata kama wanadamu wameshindwa, Yesu hujashindwa. Yesu hujashindwa. Namwambia Yesu hujashindwa, wacha uchukue nafasi. Hata mwanadamu ajaposhindwa, lakini Yesu hujashindwa. Naamini nitapenya. Tumsifu Yesu. Naamini nitapenya. Na ninamshukuru Yesu kwa yote aliyotendeka, hata kama alinipa tena akachukua, nayo imani ya kwamba kuna mtu uliokatika una huo utachipuka tena. Tumsifu Yesu. Siku moja Yesu ataweza kunifariji, na tena bado yuko na ufariji ndani mwangu. Sina shaka. Tumsifu Yesu. Sina shaka. Nakwambia ingekuwa si imani, sijui ningekuwa niko vipi. Tumsifu Yesu. Jambo lingine zito, unaona ya kwamba nimebeba na wenzangu, lakini ukiangalia mwenzako pale amepakata, wewe huna. Lakini leo ninasema tushukuru kwa kila jambo, kwa kila jambo. Nami ninamshukuru, hata ninamshukuru zaidi, maana hata kama alichukua, nashukuru kunazo baraka alizonipa nyuma. Tumsifu Yesu. Nami nazidi kushukuru, maana hiyo ilikuwa ni mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Waliinuka wakaongea. Tumsifu Yesu. Najua wanaongea, tumsifu Yesu, lakini namshukuru Yesu maana ameniwekea ukingo. Tumsifu Yesu. Hata yani ujapowaza baya lako ya kwamba uniletee, lakini Yesu anaweka pazia mbele yangu. Unaona ya kwamba hapa nikisema hivi hakika sitafaulu. Tumsifu Yesu. Nami ninazidi kupata nguvu ndani ya Yesu. Tumsifu Yesu. Tuondoe shaka, tupokee pumziko la imani siku ya leo. Tukiwa na pumziko la imani, hakika tutampendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuenende katika Marko, nikimalizia huko Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24.
Kitabu ni Marko mlango wa 11 mstari wa 23.
Na moja. Ndio.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Yes. Ndio.
24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, naye yatakuwa yenu.
Ndio.
25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi 26. Lakini kama ninyi hamuwasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Ndio.
27.
Samahani, kwani 23 na 24 peke yake.
23. Amin nawaambieni, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, tupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndio.
24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa.
Amina. Tumsifu Yesu. Maandiko inasema ya kwamba amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tumsifu Yesu. 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tumsifu Yesu. Hakika na tuweke imani. Tukiwa na imani, maandiko inatuambia ya kwamba hata ukiambia mlima huu ondoka, na usiwe na shaka, utang'oka. Tumsifu Yesu. Sio hii milima tunayoiona, tumsifu Yesu, bali ni matatizo. Tumsifu Yesu. Unaweza kuwa kuna tatizo ambalo limekusumbua, tumsifu Yesu, na ukamwambia Yesu, hili tatizo ninaliamuru kwa jina lako liniondokee. Tumsifu Yesu. Nawe usiwe na shaka. Tumsifu Yesu. Amini ya kwamba umeomba na lile tatizo limeondoka. Tumsifu Yesu. Na kwa jina la Yesu lile tatizo litaondoka. Haleluya. Lakini ukiwa na shaka, hata ukeshe kuomba. Tumsifu Yesu. Hakika utakuwa unafanya kelele. Tumsifu Yesu. Maana unayo shaka. Umeomba lakini umekosa kuamini. Tumsifu Yesu. Nayo maandiko yanatuambia ya kwamba tuamini, tuondoe shaka. Na uamini ya kwamba lile nimeomba nimekwisha kulipata, liko mikononi mwangu. Tumsifu Yesu. Nawe utalipokea kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu. Tumalizie Mathayo tena 17 mstari wa 20 na 21.
20.
Ndio.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Yes. Amina.
Ila kwa kusali na kufunga.
Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu. Ndiko yanazidi kututia nguvu katika imani. Tumsifu Yesu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, kiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Tumsifu Yesu. Hakika tuwe watu wa kusali na kuomba. Tumsifu Yesu. Tuwe watu wa kufunga na kuomba. Tumsifu Yesu. Niposa tukiwa watu wa kubobea katika maombi, tumsifu Yesu, basi imani yetu itakuwa thabiti ndani mwetu. Tumsifu Yesu. Hakika ukiwa na imani unakuwa na pumziko ndani yako. Tumsifu Yesu. Kuna bwana mmoja akanifurahisha sana.
Kisha akazidi kunitia nguvu katika hii imani. Tumsifu Yesu. Imani inafanya chochote mpendwa. Haleluya. Ni mtumishi wa Yesu. Basi siku moja akawa amepanga mipangilio ya kwamba yeye ataenda kuhubiri. Tumsifu Yesu. Ataenda akaweke injili. Tumsifu Yesu. Ni hatua kidogo kutoka nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi alikuwa na kifaa cha baiskeli. Tumsifu Yesu. Akasema ya kwamba nitatumia hii baiskeli yangu kufanya usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Basi akachukua hatua ya imani ndani yake. Tumsifu Yesu. Anasemekana ya kwamba alikuwa na upungufu wa fedha. Tumsifu Yesu. Hana fedha mfukoni mwake, lakini akawa na imani ndani yake. Tumsifu Yesu. Ya kwamba injili ya Yesu lazima iende mbele. Tumsifu Yesu. Kachukua imani mtumishi wa Yesu, kachukua mwenzake. Tumsifu Yesu. Rafiki yake akamwambia, ndugu, wacha tukaweze kusambaza injili ya Yesu, kaweze kusonga mbele, kaweze kukomboa wapendwa ambao bado hawajakombolewa. Tumsifu Yesu. Chukua hiyo hatua basi, wakaanza safari vizuri. Chukua mwenzake, kambeba katika baiskeli, wakaanza kwenda. Tumsifu Yesu. Huku akiwa ndani yake hako na ile imani, amepumzika katika imani. Haijalishi ni jambo gani litatukia, lakini yeye yuko na imani. Injili ya Yesu tasonga mbele. Tumsifu Yesu. Basi wakaendelea na safari, wakafikia katikati, likotoka ni mbali na kwenda bado kuna hatua kadhaa. Tumsifu Yesu. Ile baiskeli ikapata pancha. Tumsifu Yesu. Basi ilipopata pancha, kiangalia mfukoni mwake hana hata shilingi 5 kutengeneza baiskeli. Hai, itakuwaje? Lakini mtumishi wa Yesu akakumbuka yuko na imani. Mimi nakwambia, sema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana katika huyu Yesu wangu ambaye yuko ndani mwangu. Akachukua imani, akachukua pampu, alikuwa na pampu. Tumsifu Yesu. Akamwambia mwenzake, wacha nikwambie mpendwa, tunajaza hii baiskeli kwa imani na tutaendelea na safari. Tumsifu Yesu. Basi mwenzake akiwa na shaka moyoni akasema, itakuwaje baiskeli? Kwani huyu Yesu atazima baiskeli kweli? Tumsifu Yesu. Kawa na shaka, akamwambia, we, wacha nisichafue imani yako, mimi wacha nipige step kidogo, ende nikae kule, wewe endelea na kazi yako. Tumsifu Yesu. Basi akaenda, kageuza uso wake kule akisema ya kwamba mimi hata sitaki kuyaona yeye, ataendelea. Lakini mtumishi wa Yesu akajitia nguvu, akaweka pampu yake, akasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka mara 20. Tumsifu Yesu. Baisikeli ikajaa. Tumsifu Yesu. Ilipogusa baisikeli hivi iko sawa. Akamwambia, mpendwa, kuja tuendelee na safari. Tumsifu Yesu. Basi alipokuja akamwambia gusa, akamwambia ina haja kugusa, kama imejaa wacha twende. Tumsifu Yesu. Mbeba mwenza. Basi wakaanza safari, wakaenda, wakaenda, wakafika vyema, wakatwanga injili ya Yesu kwa imani, wakahubiri neno la Mungu kwa imani, wakafanya kazi ya Yesu kwa imani, wakarudi nyumbani vizuri, baisikeli ikawabeba vizuri. Kuna pancha, hakuna kutoka upepo, ni kusafiri ndani ya Yesu bila shaka. Tumsifu Yesu. Basi wakasafiri vizuri, wakafika nyumbani, lakini mwenzake ana shaka, sema haya mambo yamekuwaje? Tumsifu Yesu. Akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, akamwambia ndiyo ndugu yangu. Akamwambia naomba nisaidie hii baiskeli, wacha niende nayo kwangu, kuna safari ambayo kesho nifike pale mahali alafu nitakuregeshea. Kumbuka ana shaka. Tumsifu Yesu. Akachukua ile baiskeli basi akaenda nayo. Hakuwa anataka kusafiri, alikuwa anataka kuchunguza huyu Yesu ameziba vipi hii baiskeli. Tumsifu Yesu. Basi akaenda akachukua maji, Beseni akaketi chini, toa chupa, naangalia hii crack ambayo imewekwa na Yesu. Basi akazungusha polepole tubu kwa baiskeli, akazungusha usiku mzima, hakuona ile crack ambayo iliyokuwa na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Anasumbuliwa na shaka. Mke wake analala, anaamka, anamtazama, huyu jamani vipi? Bado anatafuta crack. Yeye anaenda polepole akizungusha. Huyu Yesu ameziba vipi baiskeli? Huyu Yesu ni ameziba vipi? Taiona hii crack ambayo. Basi akang'ang'ana mpaka mke wake asubuhi alipoamka akasema, huyu mume wangu huenda kuna hitilafu fulani imempata. Siku nzima anatafuta crack. Wacha nimkimbilie mtumishi wa Mungu, kamuita aje afanyiwe maombi. Tumsifu Yesu. Basi yule mama akakimbia mpaka kwa ule mtumishi, akamwambia mtumishi, tafadhali mume wangu naona kuna matatizo fulani yuko nayo, twende ukamsaidie kumwombea. Siku mzima kuna kitendo anafanya sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi akasimama kiwa ndani mwake amejaa imani, katembea naye akafika pale. Mpendwa, basi bado anang'ang'ana anatafuta ile crack ambayo Yesu aliweka, maana shaka iko ndani mwake, anatafuta kumekucha, lakini bado anatafuta. Kumbuka ya kwamba hakika ukiwa katika imani hakuna vile mwanadamu wa kawaida atakuelewa. Tumsifu Yesu. Hakuna vile mwanadamu wa kawaida atakuelewa. Basi alitafuta lakini akakosa jibu, maana ni ya Yesu. Ya Yesu haichunguziki. Tumsifu Yesu. Ya Yesu inaenda kivyake. Tumsifu Yesu. Amini hilo. Hakika Yesu hakuna jambo linalomshinda mpendwa. Basi akaambiwa, mpendwa, hii ni ya Yesu, hakuna vile utaielewa. Tumsifu Yesu. Wacha nikwambie mchana wa leo, weka imani tu bila shaka. Weka Yesu anataka tu imani, hata ikiwa kidogo, iwe imani. Tumsifu Yesu. Ndiko yanakwambia ya kwamba ukiwa na imani hata ikiwa kidogo kama punje ya haradali, tambia mlima huu ng'oka, na utang'oka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakika imani inapendeza, imani inapumzisha. Tumsifu Yesu. Unaweza kuwa unaona wenzako wanahangaika, lakini wewe hata ni kama wewe unaishi kama kwamba umekufa, lakini uko unaishi. Tumsifu Yesu. Maana haujisumbui kwa neno lolote, unamwambia Yesu tawala, Yesu tangulia, Yesu tenda kwa wakati wako, Yesu ikikupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Basi naye Yesu anatenda kwa wakati wake. Haleluya. Hakika wapendwa, sina mengi, hayo machache. Bwana wa mabwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wasihi tukaweze kusimama na tukaweze kuomba, tukamshukuru huyu Yesu kwa ajili ya neno lake. Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Oh Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Wazito